Ukweli walikuwa wakuu machoni pa dunia. Nauliza, je, ni raha kuyatembelea makaburi? Nauliza, je, ni raha kuyatembelea makaburi? Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Musa, Mtume Muhammad, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle. Ninao ujumbe, tena raha yangu, najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka.
One, two. Haya, one, two. One, one, two. One, two. One, two. Haya.
Alipona kaburi li wazi, Mariamu alilia. Punde tu malaika katokea, usilie, amefufuka. Habari zikawafikia wanafunzi walipokuwa, sifa zikahanikiza anga la Yerusalemu, sifa zikahanikiza anga la Yerusalemu.
One, two.
Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Mtume Muhammad, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle.
Inasema,
Ninao ujumbe, tena raha yangu, najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo.
inasema, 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 one, two.
Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Akijua kaburi li wazi, Stefano kainua macho juu, kwa tabasamu katazama mbinguni. Enzini kamuona Bwana Yesu ameketi mshindi. Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Musa, Mtume Muhammad, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle. Ninao ujumbe, tena raha yangu, najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Makaburi yenye wapangaji yaleta raha mioyoni mwa walimwengu. Abrahamu na kaburi lake, Daudi na mifupa yake, Musa, Mtume Muhammad, makaburi yao yote yangali nasi, tena mifupa yao mle. Ninao ujumbe, tena raha yangu, najivunia kaburi moja, tena lake Yesu Kristo. Ni kaburi bila Ashafufuka. Najivunia kaburi moja tena lake Yesu Kristo, ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka. Ni kaburi bila mpangaji, kwani ashafufuka.
Asante sana, asante sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, ametujalia tena tumeweza kurudi kwenye viwanja hivi ili kuendelea na shughuli ambayo tulianza pale jana, na tunaendelea kuwakaribisha kama ilivyo ada na desturi yetu, bila kubagua kabila, dini wala dhehebu. Tunawakaribisha nyote ambao sauti hii tunayotumia ama lugha hii ambayo tunaitumia mnaielewa. Tunawakaribisha kwa ajili ya kufundishana maneno yanayohusiana na imani ama maneno ya kidini. Kama tulivyosema jana ya kwamba huu ni mkutano wa kidini ambao umeandaliwa na jamii ya Wakristo kwa lengo na madhumuni ya kutengeneza mazingira yaliyoharibiwa na yule anaitwa Ibilisi. Maana Ibilisi ndiye adui wa wanadamu. Muislamu si adui wa Mkristo, Mkristo si adui wa Muislamu, lakini shetani ni adui wa binadamu, bila kuangalia dini yako wala dhehebu lako. Shetani ndiye adui anayewazia wanadamu mawazo mabaya, wakati Mungu anapowaza mawazo mazuri kwa wanadamu. Kwa hivyo tumeweza kuja kama tulivyowaahidi jana ya kwamba tutakuja pia siku ya leo, na bila kusahau wale ambao wanafanya biashara zao katika sehemu hii, tunasema Mungu awabariki, maana mumetukubali, mumetushika kwa mikono yote miwili baada ya kutusikiliza na mkajua kwa kweli Mungu ametutuma. Kwa hivyo Mungu awabariki, awaonekanie, awafungulie njia na milango wakati mnatoka na mnaporudi, baraka za Maulana ziandamane pamoja nanyi. Na siku ya leo ni siku yetu ya pili ambayo tuna mada, na mada yetu ya siku ya leo inahusiana na kifo na kufufuka kwa Bwana Yesu. Maana Biblia imetabiri na ikasema wazi ya kwamba kuna watu watakaodanganywa na yule muovu shetani na wawe adui za msalaba wa Yesu. Sasa wametokelezea, na duniani kuna watu ambao hawataki kusikia Yesu alikufa na akafufuka. Wanasema wamakataluhu wamasarabuhu walakini subiha lahum. Hawa ni ndugu zetu kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani wanaitwa Waislamu. Waislamu ni madugu zetu kibinadamu. Tukiitwa mkutano wa chief tunaenda pamoja na wao, tukienda hoteli tunakula pamoja, lakini ikifika wakati tunapoenda kwenye imani ama kwenye nyumba ya ibada, hapo ndipo Muislamu anakataa kuja kanisani na Mkristo anakataa kwenda msikitini. Hiyo ndio shida, na hiyo ndio imetuleta hapa. Na siku ya leo tutakuwa na mjadala. Walimu wa Kiislamu wametangaza ya kwamba watakuwepo. Kwa hivyo Waislamu jana walifikisha ujumbe kwa msikiti. Kwa hivyo msikiti umetuma walimu. Kwa hivyo leo kutakuwa patashika suruali kushanika. Yaani lazima maneno yawekwe hadharani, watu wasikie wenyewe, na mtu aliye na akili zake timamu ataweza kujua ukweli uko pande gani. Sasa nataka tuweze kusoma andiko moja lenye liko kwenye Biblia, na andiko hili litatuanzishia mkutano. Inaitwa Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza, ili tuanze mkutano tunapoendelea kuwagojea hawa mabwana waweze kuwasili, maana tabia yao inakuwa tu kuchelewa, maana wanajua ya kwamba watanusurika Wakati muda utakapokuwa hautoshi. Hiyo ndiyo nusura. Wanajua ya kwamba hapo ndiyo nusura na hapo ndiyo watakaponusurika. Kwa hivyo ndiyo utaona ya kwamba kukuja watakuja, lakini watakuja kuchelewa, maana wanajua wakishakuja kuchelewa, ikifika masaa ingine wanasema bana, tunaenda kusali. Tushawajua. Sasa soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema, basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala, ndiyo
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Mungu anatangaza wanadamu watangulize Mungu kwenye jambo lolote wanalolifanya. Kila jambo unakusudia kulifanya chini ya jua, tanguliza Mungu. Omba kabla ufanye. Maombi ndiye kifunguzi. Unapoomba unasema Mungu nitagulie, mimi siwezi bila wewe, na Mungu atakuwezesha na utaweza kufanya mambo makubwa usiyoyajua wewe, usiyoyafikiria, maana Mungu atakuwezesha na Mungu atakuonekania. Kwa hivyo pia nasi tutaweza kuomba. Tukishaomba tutaanza kuongea maneno yanayohusiana na maandiko, na baadaye Waislamu watakapokuja tutaweza kuweka utaratibu ambao utaweza kufuatwa. Kwa hivyo nafikiri hata nitaweza kutengeneza microphone nyingine ya mwenyekiti atakayeongoza kundi hili, maana mahali kuna watu wanajadiliana lazima kuwe na mwenyekiti. Kwa hivyo itabidi tuweze kuweka mikrofoni ya mwenyekiti ili pia na yeye aweze kuwa na mikrofoni yake aweze kuongoza mkutano, maana ni mkutano ambao una makundi mawili yasiyoelewana, makundi mawili yasiyoelewana. Waislamu kwa Wakristo kwenye imani hawaelewani, lakini wakisafiri kwa gari moja haina matatizo, wanaelewana. Shida tu ni wakati ambapo watakaposema imani yetu ni moja, hapo ndipo panakuwa shida, lakini mambo mengine yako sawa sawa. Kwa hivyo tutaweza kuweka mwongozo utakayeongoza mkutano huu ili watu waweze kupata faida, maana tumekuja hapa ili tuweze kuwasaidia watu, sio tumekuja hapa ili tuwachanganye watu. Hapana, tumekuja ili watu waweze kupata faida. Wanadamu watakaokuwa wenye kusikiliza waweze kupata faida ya mkutano. Hiyo ndio sababu imetuleta hapa, na watakaofuatilia kwa makini wataweza kupata faida yake. Ninaona mwalimu tayari ashaingia. Nimeona huyu si ule muoga, kumbe huyu ni tofauti. Kuna wengine wanakujaga usiku usiku wakidai kuna jamu. Kwa hivyo kwa sababu ashakuja, tutamkabidhi mwenyekiti atupe mpangilio, ampe nafasi yake pia na yeye aweze kujieleza. Baada ya kujieleza ndio tuweze kuanza mkutano.
Wakristo na Waislamu ambayo wananisikia, fursa hii nimekabidhiwa ni ya kuongoza mkutano huu, na kama aya ilivyosomwa ni kabla ya chochote tunamruhusu mwalimu wa Kikristo afungue kwa maombi, kisha tampa Muislamu naye afungue kwa maombi, alafu ratiba itolewe rasmi. So karibu mwalimu kwa dua.
Haya, asante sana. Kwa hivyo nitaweza kuomba na Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asanti kwa kutujalia nafasi nyingine siku ya leo tuweze kujifundisha neno lako. Tunaomba ututagulie, utamalaki, Roho wako Mtakatifu aweze kuongoza kundi hili ili tuweze kupata faida ya kukufahamu na kujua, ili tuweze kuingia kwenye njia yako iliyo ya kweli tena ya uzima wa milele. Waislamu wote watakao kuja kwenye kiwanja hiki, naomba Bwana uweze kuwaonekania, wafungue macho ya ndani waweze kuelewa ukweli, na waukubali ili waweze kuwa huru, tena huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen. Ustadhi Salim Ndenda, nitakupa mic kwa sababu ya dua tu kwanza. Karibu Ustadhi Salim Ndenda, mpe mic.
Nashukuru mwenyekiti. Kwanza tunamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akatuumba sisi kwa mapenzi yake tukawa ni wanadamu. Ametupatia afya na uhai mpaka leo tunapumua, japo na tumekuwa na matatizo mbalimbali, matatizo ya korona, uchumi umeharibika, watu wameathirika, lakini mimi na wewe msikilizaji wangu, Mungu ametuhifadhi, ametulinda japo na yote tuliyopitia, lakini na kubwa la kumshukuru Mungu, tuko hai na tuko wazima. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu na kujivunia. Mwenyekiti, ingawa umenipimia maiki, lakini nitaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Shukrani zote zinamstahiki yeye, Mola wa walimwengu wote, mwenye rehema au mwenye amani, yani Arrahmanur Rahim, mfalme mwenye kumiliki siku ya malipo. Ni wewe tu tunakuabudu Mwenyezi Mungu, na ni wewe tu tunayekuomba msaada. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha waliokuwa kabla yetu, sio njia ya wale uliowakasirikia, wala njia ya wale waliopotoka. Amin. Salamu na amani na rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliotangulia, akiwemo Bwana Yesu ambaye ni miongoni mwa mitume wakubwa kabisa wa Kiislamu, vile vile na Musa na Ibrahimu na Nuhu na baba yetu Adam alayhi salatu wasallam. Wote tunawatakia rehema na amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Asanteni.
Asante sana Ustadhi Salim Ndenda. Sasa wasikilizaji, ni zamu ya kuanza rasmi mkutano. Kichwa cha mada ya leo tunajadiliana kati ya Wakristo na Waislamu wanazozania kuwa kama nilivyokuwa ninasema, wasikilizaji, mada ya leo kati ya Waislamu na Wakristo wanazozania mafundisho ambayo yako kwenye vitabu hii mbili. Wakristo wanasema Yesu alikufa na kufufuka. Waislamu wanasema hata haikufanyika hivyo. Leo tumeweka hii mada mahususi hapa basi ili tupate kinagaubaga sawasawa. Ninampandisha mwalimu wa Kikristo dakika, tupeleke dakika 20 20 ama dakika 20. Haya, mwanza mada ni Mkristo, dakika 20 afundishe Yesu alikufa ama akufa. Dakika 20 ikiisha, basi tunampa Samu Muislamu, anakwenda dakika 20 zikiisha, basi baada ya hiyo tutaulizana maswali kuhusu mafundisho yenye watakuwa wamefundisha, alafu tutakuweka dakika 10 10, alafu kama tutakuwa bado na muda tutaweka swali la nyongeza. Kwa sasa namkaribisha mwalimu Ndasha kwa sababu ya kusimamisha mada. Karibu sana mwalimu.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi ya dakika 20 ambayo nimekabidhiwa nikiwa nimesimamia pande ya jamii ya Wakristo kwa ajili ya kuleta ushahidi wa kutosha ya kwamba huyu Yesu alisulubiwa, akafa, akazikwa na akafufuka. Kitu ya kwanza nataka niseme ni ya kwamba duniani kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linakubali ukweli. Kundi la pili ni kundi linalokubali uongo. Na mimi kama Mkristo nina ushahidi wa kutosha Waislamu ni kundi linaloshikilia uongo, Na uongo wa kwanza ambao Waislamu wanaushikilia ni kudai Yesu Masihi hakufa. Wanasema kwa midomo yao, wala hawana ushahidi wa vitabu. Leo hii nitatumia Qur'ani, nitatumia Biblia na vitabu vya dini ya Kiislamu kwa ajili ya kuleta ushahidi Yesu alikufa na akafufuka. Na kili kitu ningetaka ujue msikilizaji, kuna Waislamu wanaosema Yesu hakufa, lakini ni Waislamu wasiosoma, Waislamu wasio wasomi. Hao ndio wanasema Yesu hakufa. Lakini Waislamu wasomi wanaoamini vitabu wanakubaliana na kifo cha Bwana Yesu. Shida moja ambaye inapatikana ndani ya jamii ya Kiislamu ni kwa sababu kuna Waislamu ambao hawategemei Qur'ani original, wanategemea Qur'ani iliyoongezwa maneno. Kwa mfano, kuna mtafsiri mmoja aliyetafsiri Qur'ani anayeitwa Sheikh Farisi, alikuwa kadhi mkuu wa Kenya. Huyu amehusika pakubwa kuongeza maneno yasiyokuwa ndani ya Qur'ani ya kukataa kifo cha Yesu. Sio maneno ya Qur'ani. Hebu nisaidie Qur'ani 3 mstari wa 55, Qur'ani tafsiri ya Farisi, nikuonyeshe ujaja ambao unatumika leo na Waislamu, ujaja ambao tutaugundua leo rasmi. Hebu soma hiyo andiko.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Hapa andiko linasema tukumbuke Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui.
Sasa nafikiria niko hapa na msomi leo. Ikipatikana hayo maneno kwenye Kiarabu, mimi leo nitasilimu. Hawatakuua. Hiyo maneno si ya Qur'ani, hiyo maneno ni ya mwandishi, na hakuna Qur'ani tafsiri ingine inapatikana maneno hayo. Hawatakuua hawa maadui, sio maneno ya Qur'ani, ni maneno ya mtafsiri anayeitwa Farisi. Sasa maneno ya Qur'ani ndiyo tutayasoma. Hayo maneno ya kuongezwa yamewekwa ndani ya mabano, yamewekwa ndani ya mabano, yanaashiria ni kuongezwa, yameongezwa, hayapatikani ndani ya Qur'ani. Sasa msomaji wangu, naomba usome Qur'ani hiyo na usisome maneno yaliyo ndani ya mabano, uyaruke, maana si ya Qur'ani hiyo, ni maneno yaliyoongezwa na mtafsiri wa Qur'ani. Hebu soma.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu aliposema,
Hey, Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
na nitakuleta kwangu.
Hayo ndiyo maneno ya Qur'ani. Nitakutimizia muda wa kuishi na nitakuleta kwangu. Haya ndiyo maneno ya Qur'ani. Kama wewe unashirikilia ukweli, haya ndiyo maneno ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu alisema nitakutimizia muda wako kwanza na ndiyo nikulete kwangu. Sasa kwa sababu Kiswahili hicho kimetamkika hapo ni kizito, tunaweza tukauliza kutimizia muda maana yake nini? Nisaidie Qur'ani 10 mstari wa 11 tuelewe. Huyu Mungu amesema atamtimizia Yesu muda. Kumtimizia Yesu muda ni kumfanyia nini? Soma hiyo.
Inasema, na kama Mwenyezi Mungu angeliwapa watu upesi upesi shari
Na kama Mwenyezi Mungu, hey, twende jihimizie iwafikie, twende.
wanavyojihimizia iwafikie, kama wanavyojihimizia kuletewa kheri,
Bila shaka hey,
bila shaka wangelitimiziwa muda wao
wangelitimiziwa muda wao.
mara moja wakajifilia mbali.
Kumbe kutimiziwa muda ni kufa.
Kwa hivyo Mungu alisema, wewe Jesus, wewe Yesu, nitakutimizia muda kwanza ndiyo nikulete kwangu. Nitakuua kwanza ndiyo nikulete kwangu. Inawezekana Kiswahili hicho ni kizito. Wacha twende kwa mtafsiri mwingine wa Qur'ani tuone ametumia majina gani katika hali hiyo na katika hiyo aya. Nisaidie mtafsiri anaitwa Barwani 3:55. Yeye anasemaje? Yeye anasemaje?
Sema hivi 3:55 Qur'ani.
Ndio. Hey.
Qur'ani inasema hivi katika tafsiri ya Barwani,
Inasemaje?
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakufisha
mimi nitakufisha
na kukunyanyua kwangu.
na nitakunyanyua kwangu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani kuna kitu kinaanza na kuna kingine kinafuata. Kitu ya kuanza ni kutimiziwa muda, kitu kinaanza ni kufishwa, kinachofuata ni kunyanyuliwa mbinguni. Sasa Waislamu ambaye tuko nao leo wanasoma Qur'ani vice versa. Wanasema alinyanyuliwa atakuja afichwe, lakini Qur'ani inasema nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Sasa naye maana ya kufisha, maana ya kufisha ndiyo maana gani? Nipe kitabu kinaitwa Maombolezo, Maombolezo 1 mstari wa 20 itatupa maana ya kufisha. Qur'ani imesema Yesu anatangulia kufishwa, alafu kinachofuata ni kunyanyuliwa. Kwa hivyo leo tunajadili kifo cha Yesu na nataka nikithibitishe kwenye Qur'ani, sitaguza Biblia kwanza, maana hawa Waislamu hawawezi kuelewa Biblia. Kwanza waelewe Qur'ani kwanza. Soma andiko hiyo, Maombolezo.
1:20. Angalia ewe Bwana,
Angalia ewe Bwana,
maana mimi ni katika dhiki,
maana mimi ni katika dhiki,
mtima wangu umetaabika,
mtima wangu unataabika.
moyo wangu umegeuka ndani yangu, maana nimeasi vibaya sana,
Tupe habari, maana nimeasi vibaya sana.
huku nje upanga hufisha watu.
Huko nje upanga hufisha watu. Kumbe huko nje upanga huua watu. Kumbe jina hili kufisha maana yake ni kufa. Sasa Qur'ani inasema Allah Mungu wa Waislamu alimwambia Yesu, nitaanza kukufisha, nitakuua kwanza ndio nikunyanyue kwangu, ini mtawafika wala fyuka ileya. Unaona eh? Kwa hivyo ukiona Muislamu anasema Yesu hakufa, basi ni Muislamu ambaye hajui Qur'ani. Maana Qur'ani inasema Yesu anakufa ndio ananyanyuliwa. Waislamu wanakubali alinyanyuliwa. Nisaidie Qur'ani 2, Qur'ani hiyo 3:50, Qur'ani 4:158. Wanakubali alinyanyuliwa. Sasa kwa nini Waislamu wanakubali Isa alinyanyuliwa, wanakataa alikufa, wakati Allah anasema anafaa afe kwanza ndio anyanyuliwe? Kwa hivyo leo tutapata Waislamu wenye kumupika Allah. Yaani leo ni raha kweli. Soma andiko hiyo.
Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Ehe. Bali Mwenyezi Mungu. Kumbe Waislamu wanasema Mungu alimunyanyua wapi?
kwake
Na huyo Mungu alisema ndiye amunyanyue, atatagulia kumfanyaje?
kumfisha
Atatagulia kumfisha. Maana ya kufisha ni nini?
ni kufa.
Ni kufa. Kumbe Yesu alikuwa afe kwanza ndio anyanyuliwe. Kwa hivyo Waislamu, kama mnakubali Yesu alinyanyuliwa, basi kubalini alikufa. Tunauliza, ndugu yake Mtume Muhammad anaitwa Ibn Abbas. Ibn Abbas ni mwanachuoni mkubwa katika dini ya Kiislamu. Naomba unisaidie Qurani 3 mstari huo wa 56, alafu nisomee maelezo fafanuzi. Tumsome huyo anaitwa Ibn Abbas anasemaje?
Inasema kwanza katika aya, kumbukeni Allah aliposema,
Hey, kumbukeni Allah aliposemaje?
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
Wewe Jesus, ndiyo mimi ndiye mwenye kukufisha.
na kukuinua kwangu.
Kama Yesu aliuawa, wale waliomuua wasidai walimuua. Hapana, Allah ndiye alifaa uwe.
Kwa hivyo hata kama ni watu waliua, sio wao waliua, ni Allah aliua. Maana Allah alisema mimi ndiye nitakaye kuua, si ati ya kwamba utauawa, mimi ndiye nitakaye kuua. Sasa tunauliza Allah, wale mitume wako waliouawa, watu wanadai ndio waliwaua, ni watu waliwaua ama ni wewe uliowaua? Nisaidie Qurani 8:17. Allah anasema sio nyinyi mliwaua, mimi ndiye niliyowaua. Kwa hivyo Allah anakiri leo kwenye kiwanja hiki, yeye ndiye alimuua Yesu na ndiye alimunyanyua Yesu mpaka mbinguni. Soma andiko hiyo.
8:17.
Ehe.
Hamkuwaua nyinyi,
Nyinyi sio nyinyi mliwaua, lakini Mwenyezi Mungu.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua
Kumbe Yesu wale waliomuua sio wao walifanyaje?
waliomuua.
Ni muni nani alimuua?
Allah subhanahu wa ta'ala,
Na Allah alisema mimi nitafanyaje?
nitakufisha, nitakunyanyua.
Na ndiye nitafanyaje? Kwa hivyo Allah ndiye alimuua nani?
Yesu Kristo alimnyanyua.
Na ndiye alimfanyaje? Leo nangoja Muislamu ambaye anapingana na Qur'ani leo kwenye hiki kiwanja. Sasa nipe ndugu yake mtume anasemaje?
Inasema hivi, mutawafika, nitakufisha.
Ehe. Mtawafika. Yaani hiyo ni Qur'ani tunasoma, sio Biblia. Ehe.
Abdullahi ibn Abbasi, ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama,
Ndio ndugu yake Mtume Muhammadi.
ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa,
Huyu kwanza alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa.
ametafsiri mutawafika, mutawafika kwa mumituka, yani nitakufisha.
Ametafsiri nini? Mutawafika ni nini? Ni mumituka, ukurasa wa pili. Yaani kwenda ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili
Hey, kuwa Nabii Isa, Paulo vipi?
inasema kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Hiyo ni Qur'ani. Qur'ani inasema kifo cha Yesu ni jambo la hakika lisilokuwa na kinyume. Pia Waislamu hapo kado waweze kufanya study ya Qur'ani kwenye mjadala. Hiyo najua ni mpya shehe. Hiyo ni mpya hiyo. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, kifo cha Yesu ni uhakika. Ukiona Muislamu mwenye anasema Yesu hakufa, jua si Muislamu huyo. Ni kanzu amevaa na kofia kama huyu deda. Sasa tunauliza watu ambao wanaitwa ndugu zake Mtume Muhammad. Naomba nichukulie kitabu kiko hapo cha Waislamu kinaitwa Mfalme Muislamu. Unajua sisi ni wasomi, tunasoma vitabu vya watu ambao wameandika, maulama, wasomi wa Kiislamu. Nipe ukurasa wa 14 kwanza niulize, Yesu aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu akiwa hai, akiwa amekufa, ama aliinuliwa baada ya kifo chake? Soma ukurasa wa 14.
Inasema katika ukurasa wa 14, Nabii Isa
Ndio. Nabii Isa
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Ati
baada ya kifo chake,
chake. Kwa hivyo alikufa ndiye akafanyaje?
akainuliwa, akainuliwa,
Alikufa ndiye akafanyaje? Lakini kuna Waislamu wanasema Yesu hakufanyaje?
hakufa.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msiba mkubwa, ni msiba Waislamu. Ukiona Muislamu anasema Yesu hakufa, sio Qur'ani, sio Qur'ani. Sasa ninaingia katika Qur'ani ile ile ulikuwa umewapea pale, naomba uichukue kama hukuwapea. Ninauliza hiyo Qur'ani, hivi kwenye msalaba walikuwa wamepigiliwa watu wangapi Yesu akiwemo? Nipe ukurasa wa 187 kwa hiyo Qur'ani. Watu wangapi walikuwa wamesulubiwa pale? Soma hiyo.
Inasema hivi, mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Inasemaje? Hivi hii ni Qur'ani unasoma?
Hii ni Qur'ani.
Hebu soma kwenye gozi.
Inasema Al-Qur'anul Karim, the Holy Quran.
Al-Qur'an, kumbe hiyo ni the Holy Qur'ani.
Ndio.
Haya, soma.
Inasema mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Mili ya watu waliopigiliwa wapi?
msalabani siku ile,
Rudia tena.
Yesu akiwa umoja.
Mmoja wao.
Hiyo inaisha hivyo.
Yaani hiyo kuja upige hiyo. Nikuone na kanzu yako. Hakufa, hakusulubiwa. Inaitwa Qur'ani sura ya 1187. Ni ya kwamba miili ya watu Waliopigiliwa pale msalabani, Yesu akiwa miongoni mwao. Ukiona Muislamu anasema Yesu hakufa, jua ni Muislamu asiyeamini Qur'ani, ana Qur'ani yake ya pembeni. Sasa kuna andiko moja tu lenye linawakoroga Waislamu. Hebu nipe Qur'ani 4:157.
Inasema,
Hii ni andiko lenye Waislamu hawaelewi. Hebu soma.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu
ndio wala. Kumbe kuna watu walidai wamemuua nani, lakini hawakufanyaje?
Yesu, hawakumuua Muhammadi
Walikuwa wanaambia nani? Kumbe kuna Wayahudi walikuwa wanaambia Muhammad, sisi tutakuua kama tulivyoua nani?
Yesu.
Hivi wale Wayahudi walikuwa zama za Muhammad walimuua Yesu?
Hapana, hawakumuua.
Kumbe wanasema kweli hawakufanyaje? Lakini waende waulize wale walifanyaje?
Waliomuua.
Hao Wayahudi wakati wa Muhammad hawakumuua, ni kweli. Hao hawakumuua. Sasa endeni mkauliza wale walioua. Sasa tunauliza Biblia. Biblia, hivi leo tukiona mtu anakataa msalaba wa Yesu ambaye Yesu alisulubiwa na akafa, shida yake ni gani? Nisaidie wa Filipi 3 mstari wa 18. Nataka Biblia kwanza itabiri watu ambao hawapendi kifo cha Yesu. Kwanza iwatabiri, tukiwaona tujue Biblia ni ya kweli. Inasema kitu na kinatimia. Hebu soma.
Inasema, maana wengi hunenda ambao
Hey, maana wengi huenenda ambao nimefanyaje?
nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Aha. Ya kuwa kwa ya kuwa kumbe kuna watu ambaye ni adui za msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Maliza.
Inaendelea kusema hivi katika mstari wake wa 19,
Hey, ndio Mungu wao ni nini?
inasema Mungu wao ni tumbo, ni tumbo,
Hey, Mungu wao ni nini? Ukiona watu ambaye ni adui za msalaba wa Kristo, Mungu wao ni kuja hapa leo useme Yesu hakusulubiwa, hakufa, tujue Mungu wako ni tumbo.
tumbo.
Sasa tunauliza Biblia, ni kweli Yesu alikufa akazikwa na akafufuka? Ni kweli? Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 na wa 4 na wa 5 inasemaje?
Inasema Wakorinto wa kwanza 15:3 inasema, kwa maana naliwatolea hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Hey, hey, kwa maana ya kuwa kama twende hey, hey, kama kumbe Wakristo wanasema Yesu alikufa kama yanenavyo, alizikwa kama anenavyo, alifufuka kama anenavyo.
Maandiko, maandiko, maandiko.
Kumbe Yesu alikufa akazikwa na akafufuka.
Na
Kaburi la Yesu halina mifupa. Kaburi ya Yesu haina mfupa. Kwa nini? Yu hai na hatawahi kufa tena. 6:9 Rumi inasemaje?
inasema katika 6:9 kitabu ni cha Warumi.
Twende.
Biblia inasema hivi, inasema tukijua ya kuwa Kristo akishafufuka katika wafu hafi tena
Hey! Hey! Ndio. Hey! Kumbe Yesu alikufa na akafufuka. Sasa hafi, ako hai milele, na huo ndio ukweli.
tena milele.
Lakini ninajua hautakuja hapa useme alikufa. Ninajua hivyo. Mimi najua utakuja useme hakufa. Sasa ninakugoja nisikie hoja zako dhaifu dhaifu, nikuje nisigoge nyundo ta ta ta, tumalizie kukubatiza na ukuwe mchungaji mzuri, unyoe ndevu. Asante. Haya, kwa mwenyekiti.
Asante sana mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Dasha. Umebakisha sekunde kidogo tu ijaye dakika 20. Asante sana. Zamu ya Wakristo na mwalimu wa Kikristo kwa kutetea na kusimamisha mada Yesu alikufa imefikia kikomo hapo. Zamu hii ni ya mwalimu wa Kiislamu. Tumejaliwa leo kumpata ustadhi mwalimu Salim Ndenda. Jukwaa ni lako, tembea muda wa dakika 20, tuambie Yesu alikufa ama hakufa. Karibu sana mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha Wama kuna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain, ama ba'd. Kwanza nina furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniongoza katika neema ya Uislamu. Na hizi ndio propaganda tulizokuwa tunafundishwa katika Bible College, kuja kuwatapeli watu, kuwafundisha wasijejua. Lakini baada ya kufanya research yangu, nikaangalia mtizamo, nikasoma vitabu na Mungu akanifahamisha, nikatoka katika Ukristo nikawa Muislamu. Nashukuru Mungu kwa hili, kwa sababu Ndacha alichokisimama hapa kukifanya ni propaganda, ni sarakasi. Hawezi soma aya, hawezi sema ukweli. Alisema yule anayekataa ni maelezo, akatoa farsi akasema isisomwe mabano, isomwe aya tu. Ninashangaa maandiko aliyotoa katika ukurasa wa 188 ni maelezo. Mwandishi anajaribu kunukuu aya za Biblia walivyodai Yesu kauawa, katoa ukurasa wa 188, lakini akasahau huyo mwandishi anasemaje. Ukurasa wa 185 nimetia kibano hapo, anzia hapo kwa madai yao, nimetia na kalamu, angalia. Haya ni maneno huyu mwandishi alikuwa anaeleza wanavodai wa Kristo, sio aya, sio Qurani, ni maelezo ya mwandishi, tena ni ukurasa nzima, sio aya. Anasema ni Qurani sura 188, Qurani na sura 114. Haina sura 188, ni ukurasa, ni maelezo, sio Qurani. Anachokifanya ni ujanja, utapeli, ni ujanja, ni ujanja na ni utapeli. Twende,
Inasema Yesu alikaa msalabani saa kidogo.
inasemaje? Wewe, aya ukurasa wa 185 nimetia alama.
85.
Hiyo ni Qurani au ni ngoja, ni Qurani au ni maelezo ya mtu?
Inasema hii ni Qur'ani,
Hicho unachokisoma ni aya au ni maelezo?
maelezo ya aya ya 158.
Maelezo sio aya.
Maelezo ya aya ya 158
Nisikize swali. Kwa hivyo ni maelezo ya aya ya mwandishi, lakini sio Qurani.
ndiyo inasema
Aya, soma basi. Inasemaje?
msisitizo umo katika kushindwa kwao kumuua Yesu kwa kila njia.
Ehe. Ehe. Ndio.
Msomaji na kukumbusha kwamba
Ndugu yangu, si umeweka, tusoma kama ulivyomsomea, nimeweka alama.
inasema msisitizo umo katika kushindwa kwao kumuua Yesu.
Aya, endelea.
Inasema msisitizo umo katika kushindwa kwao kumuua Yesu kwa kila njia.
Ndio. Ndio.
Msomaji na kukumbusha kwamba mwanzo kabisa wa aya hii unarejea kujigamba kwa Mayahudi kwamba walikuwa wamefanikiwa katika kumuua Yesu.
Ehe. Eh. Eh. Ndio. Endelea.
Madai hii
Madai haya,
ni hila ya Wayahudi,
hii ni hila ya Wayahudi,
linakataliwa kwa nguvu zozote
inakataliwa kwa nguvu zozote na Qur'ani tukufu.
na Qur'ani tukufu. Hii ndiyo sababu
Hii ndiyo sababu
inasema hii ndiyo sababu mwishoni mwa aya hii
tosha hata hiyo. Kwa hivyo haya ni maelezo ya mwandishi, ndiye akatoa katika ukurasa wa 88, amenukuu aya za Biblia namna itikadi ya Wakristo wanavyosema, wala sio Qur'ani. Ni maneno ya mtu anajaribu kueleza alivyofahamu, akanukuu na aya za Biblia. Mwalimu Ndacha anasema Qur'ani inasema atakayepinga huyu si Muislamu. Hakuna dini huwezi kupeleka kwa propaganda. Siasa ndo zinakwenda kwa propaganda. Siasa za Hustler Nation ndio zinakwenda kwa propaganda, kama vile watu wa Mount Kenya walimshika Ruto, wakapambana, wakapata mara ya kwanza, wakapata mara ya pili, wakamruka. Sasa hivi wanasema ni mwizi. Hustler sio mwizi. Hustler ni kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Dini huwezi kupeleka kwa siasa za urongo. Dini ni mambo ya ukweli. Si sio siasa bana. Hii sio siasa. Watu kama wanavyomruka mheshimiwa Hustler Nation leader ni kiongozi. Dini huwezi kupeleka hivyo. Tufanyeni siasa za siasa, dini tuseme ukweli. Hata Mungu anatueleza katika Qurani, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliamini, mcheni, muogopeni, mtini Mwenyezi Mungu na semeni siku zote mambo ya ukweli. Ndacha ukitaka siasa, na huyu ni mtu wa Mount Kenya, na watu wa Mount Kenya ni, na huyu siku atakuja kukuruka siku ya Kiyama. Ushafahamu? Na freedom yangu, wewe piga kelele tu, shindano inaingia. Kwa hivyo hapa si dini huwezi kupeleka kwa siasa.
Hiyo lazima uelewe. Siasa huwezi kuingiza ndani ya dini. Dini wache ibaki, soma maandiko yalivyo. Kinachokanushwa hapa, najua ushaingia. Mimi Hustler Nation utanifanya nini? Huwezi nifanya chochote. Ni kiongozi wangu na mheshimu na nina uhuru wa kujieleza. Kwa hivyo utapiga kelele, utasikia uchungu, lakini Hustler Nation inaenda mbele. Is unstoppable movement.
Dakika moja, dakika moja mwalimu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mkutano wa dini ya Kikristo, imeandaliwa na kudhaminiwa na kanisa la SDA. Na walimu hawa tumewaweka mbele yenu, wafundisheni nyinyi tu maneno ya Mungu. Hiyo zingine muachie wenyewe, na nyinyi huko msiwaingilie walimu, acheni wafundishe. Karibu sana mwalimu, endelea na mikono imesimama.
Sawa sawa, naendelea. Najua inaingia tu, ninachoma inaingia. Kwa hivyo kinachokanushwa na Qur'ani ni kushikwa Yesu, auawe, awekwe msalabani, afie watu dhambi, kesho wewe ukaingie peponi kwa njia ya urahisi. Hakuna dhana kama hizo. Hizo ni dhana ambazo ni potofu na ni mbaya. Yesu alipokuja aliwaambia watu, nimekuja kuwahubiria Injili, tubuni na kuiamini Injili ili mpate uzima wa milele. Hakuambia ngojeni nife msalabani mpate uzima wa milele. Marko 1:14. 14 inasemaje?
Inasema katika 1:14 kitabu ni cha Marko. Biblia inasema hivi, 1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Yesu akaenda Galilaya akahubiri habari njema ya Mungu akisemaje?
akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili.
Ndio. Ndio. Haya ndiyo maneno ya Yesu. Unataka uzima wa milele? Tubu na kufanya matendo mazuri na kuiamini Injili, utapata uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele kwa msalaba, hakuna. Hamna hiyo. Hiyo ni fikra na kasumba na dhana mbaya. Katika Yohana 17 mstari wa 3, usisome mwalimu, nitaisoma. Akasema, na uzima wa milele ndo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, unapata uzima wa milele. Kile Qur'ani inachokikanusha ni kushikwa Bwana Yesu auawe, atiwe msalabani, watu wachukuliwe dhambi zao. Qur'ani haina hiyo, na kama ingekuwekwa hakuna haja ya propaganda. Weka wazi ni aya gani hiyo inasema Yesu aliuawa akatiwa msalabani uwe upate uzima wa milele. Qur'ani iko wazi kabisa. Qur'ani 457 aliyosema hii hawaelewe Mayahudi. Sikiza Qur'ani inavyosema.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
Inasemaje? Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Hivi ndio Qur'ani inavyosema. Tuendelee mwalimu wangu.
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Bali walitiwa shubha tu.
wakamzani ya kwamba ni Nabii Isa.
Tuendelee.
Bila shaka
Ehe.
inasema hivi, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa.
Bali wakamdhani, ndio.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana katika haki hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ehe. Wamo, ndio. Yeye
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
hawana yakini, hawana ukweli juu ya jambo la kumuua Yesu kwa kumweka msalabani,
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
isipokuwa hawafanyaje? Imerudiwa mara mara tano ndani ya aya, hakuuawa, hakuuawa. Tunachokipinga na Qur'ani inachokipinga ni kushikwa Yesu auawe, awekwe msalabani, nyinyi mpate ukombozi. Hiki ndio Qur'ani inachokipinga. Hii iko wazi kabisa. Qur'ani iko wazi. It is very crystal clear, kama vile unayaona maji kwenye glasi. Haina dosari, haina kujicontradict. Na Mungu akasema wale waliohitilafiana habari ya kumuua Bwana Yesu wamo katika shaka, wanafuata dhana tu, kwa yakini hawana uhakika, hawana ukweli, walimuua na kwa kweli wanafuata dhana, kwa uhakika wanafuata dhana. Bali Mwenyezi Mungu, maliza aya 158 inasemaje?
Inasema, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Ehe. Na ukisoma katika tafsiri zote za Qurani, alinyanyuliwa spirit and yani mwili physically na soul yake zote akiwa hai, akachukuliwa akapelekwa mbinguni. Hivi ndivyo Qurani inavyosema. Lakini Mwalimu Ndacha alikuja kutia Uongo, akasema maneno, alafu anasema usisome maelezo mabano ya tafsiri ya Farsi, kisha anakwenda kukusomea maoni ya mtu na hatoi context, haweki context huyo mtu alikuwa akizungumza nini ndiye afike kwenye hii pointi. Akasema Qurani, angalieni Qurani. Qurani haiwezi kwenda kwa urongo bwana. Qurani ni kitabu ambacho kimekamilika. Qurani ni kitabu kiko wazi, hakina shida, hakina mambo ya kucontradict. Jambo lingine akasema kufa kwa Yesu wamehitilafiana. Ndio ukiangalia Mathayo akieleza kufa kwa Yesu, ukieleza Luka kufa kwa Yesu, Marko kufa kwa Yesu, Yohana kufa kwa Yesu, kuna hitilafu. Kila mmoja ana stori ya kivyake, tukio lile moja, lakini kila mtu ana stori zake. Ndio Mungu anasema wao hawana ukweli isipokuwa wanafuata dhana, ni urongo, hakuna jambo la kuuawa Bwana Yesu. Nieleweni vizuri. Ndacha akitaka kuzungumzia kuwa Mungu alimuua Yesu akampeleka kwake, tutalizungumzia ili hali na shaka, wala mimi nina nafasi na mimi ni mwalimu naweza zungumza. Tunachokizungumza hapa ni Yesu kukamatwa, kuuawa, kuwekwa msalabani ili watu wapate ukombozi. Hiki ndio Qur'an nachokipinga. Akitaka tuzungumzie Mungu alimuua Yesu akampeleka kwake, tunaweza kuzungumzia. Qur'ani imekuja baada ya Bwana Yesu kuzaliwa, baada ya kuhubiri na baada ya kunyanyuliwa kwenda juu. Ingekuwa Yesu alikufa na Mungu alitaka Yesu afie watu, angesema tu, nakumbukeni tulipomwambia kumwachilia Yesu akauawa, akatiwa msalabani ili mpate ukombozi, na si Waislamu tuingie hapo tupate ukombozi. Shortcut. Lakini Qur'ani haisemi hivyo. Akatoa aya, wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika, inni mutawafika. Neno tawaffa, mutawafika is ile kitu ambacho ni future tense. Inni mutawafika wa rafiuka ilayya, ni jambo litakalokuja wakati Yesu tayari ashaondoka. Qur'ani iko wazi. Hebu nisomee mwalimu 3:55 aliyeisoma.
Inasema katika Suratul Imrani, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru siku ya Kiyama.
Aya ya 55. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Na wale na nitawaweka. Ndio. Ehe. Ndio. Tosha. Inatosha. Akanena hapa neno kutimiza muda ni kufa. Akatoa Suratul Yunus sura ya 10 aya 11. Subiri usitoe msomaji. Akataka kutia viraka. Haya ni tofauti na maana. Hata tuna balozi wa Amerika ametimiza muda wake Kenya, amekufa. Hiki ni Kiswahili. Jamani, ametimiza muda wake, amerudi nyumbani, amekufa. Ametimiza kwa ile kazi alikuwa anafanya, sio kufa. Huwezi kuchukua aya hii ukashikanisha na hii ukalete matendo mawili. Qur'ani iko wazi. Ndacha kama anataka tuzungumzie Yesu kufa, aliuawa na Mungu. Zungumzia kile anachokilete hapa ni ujanja. Akasoma sura ya 8 aya 17, Suratul Anfal. Tendo tofauti ka Badri, jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ako na maswahaba kwenye jihadi katika vita vya Badri, anapambana na makafiri. Ndio Mungu ana sababu alituma malaika wakawa wanawapiga wale makafiri vichwa, wanakatwa panga moja, wanauawa. Sio kitendo hicho anachokusudia. Katika Qurani haisomwi kama Biblia wala gazeti. Qurani ina matukio. Kwa nini aya hii teremke? Kuna kitu kinachoitwa kwa nini aya hii teremke? Ni kitendo gani kilifanyika ndio aya hii ikapatikana? Sio kusoma tu kama gazeti. Hili lilikuwa ni tendo katika vita vya Badri.
Inasema katika 8:17, hamkumuua, hamkuwaua nyinyi, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua, na hakutupa wewe mtume ule wa, inasema samahani, haukutupa wewe mtume ule mchanga katika gao la mkono wako uliowatupia ukawaingia wote machoni mwao, hukufanya wewe haya, walakini Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Inasemaje? Hamukuwaua. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Ehe. Bali ile ilikuwa ni muujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mchanga akawarushia wale mabana wote wakaingiwa na mchanga, sio yeye. Ule ni muujiza Mwenyezi Mungu alifanya kupitia mkono wake, na haya pia yanapatikana katika Biblia. Yesu ana amemchagua ili awe mkuu na mwokozi. Kwa mkono, kupitia mkono wake Mungu alifanya miujiza kati ya Waisraeli. Lakini kitendo hiki kina hapa ni malaika waliwaua wakafiri wakiwa wanawapiga Waislamu.
Wakati Waislamu ni wanyonge, ni watu dhaifu, ni watu wadogo. Wameenda Madina, kufika huko wakawafuata waende wawachape. Mungu akaambia hapana, nendeni mjitetee. Neno jihadi sio kuua watu. Neno lake ni kujidefend. Mtume alikuwa na watu anajidefend ili Uislamu uweze kuinuka mpaka leo utufikie. Mungu akateremsha malaika wakawa 30 kuendelea juu. Aliteremsha malaika 3,000 kuja kumsaidia mtume kupigana na wafuasi wake. Wakawa wanawapiga wale mapanga moja tu, Akbar, kichwa kinawachana na mwili. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini kama dini itakuwa ni dini ya propaganda, basi itakuwa ni nini? Akasoma baruani, hebu soma 3:55. Yaani Qurani iko wazi. Mada inayozungumziwa hapa ni kufa kwa Yesu msalabani. Je, walimkamata wakamuua? Hakuna aya hiyo ndani ya kusema Yesu kamatwa, kauawa, watu wapate uokozi. Qurani iko wazi, ni shoti. Angekuja azungumzie Biblia yake, ni imani moja. Hii ni imani yetu, tunamtetea Yesu hakuuawa wala kusulubiwa kifo cha laana. We kama unataka kuamini, amini, ni freedom yako. Kuna mabaniani hapo wanaamini na ng'ombe na hakuna mtu anawauliza kitu. So we respect that. We respect your decision, we respect your faith. You can... Lakini imani yetu ni hii tunaisoma hapa. Sawa sawa mwalimu wangu.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Isa, mimi
Si mimi nilikufisha. Qurani imekuja baada ya Yesu kuzaliwa na baada ya Yesu. Kwa nini Yesu mimi nilikufisha? Kitendo kilichopita. Qurani imekuja nyuma ya Yesu. Yesu alipewa Injili baada ya miaka 500 na Muhammad akapewa Qurani. Kwani si angemwambia tu mimi nilikufisha
na nitakutakasa. Inasema mimi na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitakuweka waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
na nitakunyanyua kwangu? Ndio. Una aya iko wazi. Na katika aya nyingine katika Qurani Mungu anasema Mwenyezi Mungu anapokufa, sio kufa kwa kufuka, kuzikwa, kulala, usingizi. Neno hili linatumika vile vile katika Qurani. Ukisoma katika, hebu mwalimu katika 39 aya yake ya 42 kama haijanitoka.
Inasema
39, hebu niangalie kama haijanitoka, kama imenitoka nitaitafuta. Aya yake 42 inasemaje?
39:42, katika 42 yake Mwenyezi Mungu hutakabadhi roho wa na zile roho
Ndio.
zisizokufa bado Mwenyezi Mungu anazitakabadhi katika usingizi wao.
Wewe unapokulala unakuwa roho zingine Mwenyezi Mungu anazichukua na zingine anaziachia zikiwa hai. Twende mwalimu.
Inaendelea kusema katika usingizi wao
Ndio. Na kuzirudisha hai.
katika usingizi wao na kuzirudisha hai.
Unaona, wewe unapokuwa umelala unakuwa umekufa. Roho zingine zinachukuliwa moja kwa moja, hazirudi. Asubuhi ukiamka mtu anaenda anazikwa. Na wale wengine wamelala wamekufa, roho zinarudishwa, wanaamshwa tena, wanakuwa hai. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotembea. Kitu kufa katika Qur'ani physically la, sio lugha ya Qur'ani. Twende mwalimu wangu.
Inaendelea kusema na huzirudisha zile nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa.
Unaona, na anazirudisha zile zingine mpaka ifike the appointed time. Unaenda kimoja hurudi tena.
Bila shaka katika hayo yamo mazingatio kwa watu wanaotafakari.
Bila shaka katika haya sema tafakari, lakini tukikosa tafakari tuje kufanya sarakasi na entertainment na Churchill show kwa maneno ya Mungu will never reach anywhere. Katika Qur'ani hakuzungumzia Biblia sana. Biblia hakuzungumzia na mimi sitaki kuzungumzia. Nipigie Wakorintho wa kwanza 15:15 nimalize. Ingia kwa Biblia. Kwa hivyo sikutaka kumfuata kwa Biblia, nimeizungumzia Qur'ani na kuiweka Qur'ani. Maneno aliyosoma sio Qur'ani, ni mwandishi na ni aya za Biblia, na nitawaonesha nikirudi mara ya pili. Ni amenukuu mpaka aya za Biblia, anaeleza mwandishi katika maelezo. Tafsiri sio aya aliyoisoma ukurasa wa 188. Watu waache kupeleka dini kwa propaganda. Twende mwalimu.
Inasema hivi, onekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Ndio.
Maana kama wafu
Biblia. Hakugusa huko maana amekwepa. Mimi nilikuwa nataka aingie yote, lakini lengo langu sio hivyo. Kwa hivyo Bwana Yesu, kwa nini tunapinga Bwana Yesu akuuawa na kutiwa msalabani? Kuzaliwa kwake kulikuwa ni kuzaliwa kwa miujiza, na Mwenyezi Mungu alimleta kama muujiza kwa ulimwengu mzima, kwa ulimwengu mzima waone uwezo na utukufu na ukubwa na utajiri na uwezo wa Mungu. Alimuumba mtoto kwa mwanamke peke yake, kwa mama pasina akataka amlete ni aya. Haiwezekani tena, kwa sababu kifo cha msalaba ni kifo cha laana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, soma msomaji wangu, inasema kila aliyotindikwa kwa kuuawa akawekwa mtini ili apate laana ya Mungu. Galatia 3 pia inasema, Galatia 3:13 pia, yule alianguka juu ya mti amelaaniwa. Mtoto ambaye amezaliwa kimiujiza ni mtakatifu. Hii ndio imani ya Waislamu. Hawezi kupata laana ya Mungu, maana yeye ametakasika.
Asante sana. Asante.
Asante mwalimu wangu, kama umekwisha.
Nashukuru.
Namalizia kwa hilo.
Asante. Asante, karibu.
Shukrani.
Mheshimiwa Ustadhi Anwari, karibu sana mzee. Karibu, nimekuona. Ustadhi, nimekuona. Karibu mzangu. Asanteni sana, asante mwalimu kwa sababu ya kutembea dakika zako 20, although nimekuongezea 3 kwa sababu ulisimamishwa na raia. Basi ninamrudisha mwalimu Kristo kwa dakika 10 aje atueleze yale aliyofundisha mwalimu wa Kiislamu. Amepotea, amepotosha ama ako sawa? Baada yake nitamrudisha bado aende wa dakika 10, kisha kiwanja sasa uone ile vumbi itaanza. Naona walimu wa Kiislamu wamekuja wengi, wasomi. Kwanza huyu ako Nairobi, hivyo hiyo Qur'an amebeba mpaka na kichwa. Mko na bahati sasa. Karibu sana mwalimu.
Haya, asante sana. Kwanza mimi nimeona mambo ya kusikitisha sana, maana nilidhania kumbe Salim anaweza akaleta hoja za msingi, lakini nimeona kuishiwa, akaanza kusema mimi ni wa Mount Kenya, sijui hasura ndio kampata huko, lakini hapa sasa kitu ambaye nikuelezee ni ya kwamba kama nilivyotangulia kusema, ukija hautasema Yesu alikufa. Nilijua utasema hakufa, lakini hoja za kutumia ndio nilijua huna. Sasa ulikuja ukafanya blada Qur'ani ya Ahmadiyya, hebu ichukue kwanza. Hawa wanaamini Yesu kafa, kile ambaye hawaamini ndio hawaamini. Kama unafikiria hao ndio watatetea Yesu hakufa, kuanzia leo nataka nikusomee madai yao 56. Kwanza niteremkie katika ile neno liko pale tawafa lenye ametafsiri ati ni kulala. Sasa hapo chini wanatafsiri na
Inasema hivi, tawafa kama linavyotumika hapa haliwezi kuwa na tafsiri nyingine.
ehe, sikiliza deda, ehe, sikuwa na tafsiri nyingine.
Wanachuoni
Kuna mahali nimekuwekea rangi mchana hivi, ehe,
inasema neno
neno tawafa,
linavyotumika kwa namna hiyo, wamefanya hivyo sadiki kwao kuwa Yesu amepandishwa mbinguni hai.
ehe,
Wa ila halina maana nyingine
neno hili tawafa halina maana nyingine
isipokuwa maana ya kuchukua
kuwa maana ya kuchukua roho au kufanyaje.
au kufisha, au kufisha
Na neno hilo tawafa limetumika kwa nani? Kumbe hilo jina tawafa limetumika kwa nani?
kwa Yesu
Kumbe Yesu alitolewa nini?
roho.
Na ukitolewa roho unakuwa hai. Haya, ende ukurasa wa pili.
Ukurasa wa pili nasema
Kama hawa ndio wanategemewa ndio watatetea Uislamu, ai basi Uislamu umeisha.
Bwana kufa
Sasa sikiliza hapo hapo kusoma ya kuwa Nabii Isa amekufa.
ni jambo la hakika kabisa lisilo nena na kusema amepanda mbinguni.
Ehe. Na kusema, si unasikia? Sasa wanasema kufa ni hakika fanyaje?
Kusema amepanda mbinguni ndiyo siyo kweli hata kidogo,
Kumbe kusema alipanda mbinguni ndio sio.
hata Kidogo.
Na hawa wanasema alipanda wapi?
Hawa wanasema alipanda kabla hajakufa.
Na hawa wanasema hajafanyaje?
Hakupanda hata kidogo.
Au umefunika kwa nini? Teremka chini. Sasa wanasema kama kupanda mbinguni ingekuwa na faida kwa watu. Hebu teremka chini.
Inaendelea kusema hivi.
Ehe.
Basi labda kama kusadiki Nabii Isa amepanda mbinguni
Hey. Kama kusadiki Nabii Isa amepanda mbinguni
hakuna faida,
kuna faida yoyote?
basi labda wamepata Wakristo, Wakristo
Hey. Wamepata nini? Kumbe Wakristo ndio faida. Nyaje?
kupanda mbinguni, hawajapata faida.
Lakini hawa hawajapata nini? Hiyo ni Qur'ani, kuja upite hapo. Ni maelezo ya gazeti. Ni maelezo ya gazeti. Kwanza Qur'ani kuna aya na sababu nusuri ya aya. Ndio unaona Qur'ani. Alafu kuna aya yenye imekushida. Hiyo aya nataka niende kwa mwanachuoni mwingine. Hebu nichukulie. Inaitwaje hiyo?
Ibn Kathir.
Ibn Kathir, eh?
Ndio.
Sasa tunamuuliza huyu Ibn Kathir, dada, kuja umpige huyu naye. Anasemaje? Twende.
Inasema katika 355, inni fika, mimi mumituka, mimi nitakufisha.
Hey. Ehe. Ini mutawafika. Hey. Ehe.
Qala Muhammad ibn Ishaq, anasema Ibn Ishaq, qala, anasema tawafahu Allahu thalathati saati, Mungu alimuua tatu nahari hina rafaahu, kisha akamnyanyua kwake.
Hey. Kala. Ndio. Hey. Hey. Twende.
Waqala Ibnu Ishaqa
Hey. Hey.
yazamuna anna Allaha tawafahu 7 saati, wanadhani ya kwamba Mungu alimuua masaa hayahu, kisha Mungu akamfufua.
Ehe. Twende. Ehe.
Waqala, inasema waqala Ishaqa ibnu Ishaqa mtoto wa Shariri, an Idrisa, kutoka kwa Idrisa, an Wahabi, kutoka kwa Wahabi, ama Mungu alimuua Yesu thalathati ayami, siku tatu, thumma rafa ilaihi, kisha akamunyanyua kwake.
Hey. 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 Ehe. Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani.
Tafsiri gani? Mpe hapo. Kuja na hiyo.
Yesu alikufa siku tatu na kufufuka.
Hiyo ni Qurani. Kwanza Qurani ile mzuri kabisa yenye mnakubali.
Kiarabu ni
Hawa watu ni sumu, ni bukumun umyun.
fahum la yarji'un.
Sasa na
Mwalimu, ya kwanza alisema ni maelezo.
sasa hiyo akuja sasa ni maelezo.
Huyu ni Ibn Kathir mufasiri. Ukipinga huyu labda utoe shahada.
Alafu akaja akasoma Wakorintho wa kwanza 15:15, alipofika 18 akanyamaza, si ndio? Nini?
Inasema hivi, lakini sasa
Hey. Hey.
Kristo amefufuka.
Hey. Atema Wakorintho 15 ngapi?
Amefufuka. 15:20 akaishia 18.
Naye alisoma akafika ngapi? Kwa nini hukufika 20? Maliza.
Limbuko lao waliolala,
Hey. Kumbe Yesu ni limbuko lao waliofanyaje?
waliolala
Kama vile wafanyaje?
watafufuka.
Lakini Muhammad hakufanyaje?
Hakufufuka, alifufuka.
Lakini Yesu alifanyaje? Watakaolala watafufuka kama nani?
Kama
Basi sasa tunauliza Qur'ani. Hivi Qur'ani kuna hoja zipi tunaweza tukatumia na Yesu akawa fa? Hebu nisaidie Qur'ani 3:183.
383
Ndio.
katika
Ama nipe Qur'ani 2:183.
283 inasema hivi katika 200.
Inasemaje? Inasemaje?
Ninafika mahali hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi inasema enyi mlioamini mumelazimishwa kufunga.
Hey. Enyi mlioamini. 2 383.
383 inasema hivi, wale waliosema Mungu ametuahidi ya kwamba tusimwamini mtu yeyote mpaka atuletee kafara.
Twende. Hey. Ehe. Ehe. Twende. Hey.
Sema walikufikieni mitume kabla yangu
Sema. Walikufikieni mitume kabla yangu
kwa hoja zilizo
kwa wazi
na kwa haya mnayoyasema, basi mbona muliwaua?
Hey. Hey. Kumbe wale mitume walikuja na
Waliuawa.
Kuja na hoja zilizo na nini?
Wazi.
Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulikuja na hoja zilizo wazi ndio uwawe. Qurani
2:87 inasema katika 2:87 Qur'ani.
Qurani inasemaje? Aha.
Nimefika mahali yake 87.
Inasemaje?
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukamfuatisha mitume wengine baada yake, Isa mwana wa Maryam, hoja zilizo waziwazi,
Na hakika ndio. Hey. Hey. Kumbe Yesu alipewa hoja zilizo na waliopewa fanyaje?
zilizo wazi, waliuawa, aliuawa.
Kumbe Yesu alifanyaje? Kwa mujibu wa kitabu gani?
Qur'ani
Tunauliza Biblia. Biblia, Yesu alisaidia 19:18 ya wana Injili. Sasa wacha nikufundishe Biblia, inaonekana Qurani kama imekulemea. Pengine Biblia utaelewa.
ina katika 19:18 Qur'ani
Kita 19:18 ya wana, nimeona.
inasema Yohana inasema hivi, wakamsulubisha huko
Hey. Hey. Wakamsulubisha huko
na wengine wawili pamoja,
pamoja naye na nani?
umoja huku na umoja huku, na Yesu katikati.
Twende wapi? Kumbe Yesu alisulubishwa ya watu wangapi?
Wawili huku huku katikati.
Muhimu mmoja wapi? Na mwingine na Yesu. Tunauliza alikufa ama hakufa?
33 inasema hivi, lakini walipomjia na kuona
Hey! Lakini hey! Hey! Kumbe walimujia Yesu na kuona amefanyaje?
amekwisha kufa, alikufa.
Kumbe Yesu alifanyaje? Mtu akifa upelekwa wapi? Ulize kama walivuka. 28:5 Mathayo.
Inasema 28:5, Biblia inasema hivi, akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa muna
Ndio. Mathayo, changamka. Hey! Twende. Hey! Aliye twende.
aliyesulubiwa hayupo hapa, hayupo hapa, kwani
Kwani hey! Hey!
fuka kama alivyosema.
Alivyo sema. Kwa hivyo Yesu alifanyaje?
Alifufuka,
Kuvuka alikuwa amefanyaje?
amekufa.
Basi kuja endelea kupiga porojo.
Asante sana, asante Mwalimu Ndacha, Hasla wa Mount Kenya. Asante sana, si mimi nilisema ni mwalimu. Mwalimu, umemsikia Mwalimu Ndacha dakika yake 10. Ni zamu yako ya usawasishe kwa hizo dakika 10, alafu tuingie kwa vipindi hivi vingine. Karibu sana. Ni ano huyu anaitwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi narudia tu ile alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an Mwenyezi Mungu alioniongoza katika hii neema ya Uislamu, kwa sababu asingekuwa yeye Mwenyezi Mungu nisingepata uongofu sehemu yote. Ni katika wale waliopotea na nikawa na propaganda na projo. Mwalimu aliyetoka hapa, nimerudia tu, maelezo ya watu wanaitwa, kuna kundi moja linaitwa kundi la Hamadia. Hamadia wanasema Yesu hakwenda mbinguni. Wakristo wanasema Yesu alienda mbinguni. Wakristo wangapi wanasema? Kwa hivyo kati ya nyinyi na hao wanasema Yesu hakwenda mbinguni, si ni wao warongo? Tikisa wanasema Yesu alienda akaishi India, hapo hapo kwenye maelezo, akamaliza miaka 120 akiwa mzee, akakufia Pakistan, akazikwa huko. Nacha, unaamini hiyo? We Nacha, unaamini Yesu alikufia India na 20?
Mwalimu, hiyo ya Ahmadiyya ndio hii hapa inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa
Msome kuwa Bwana Yesu ni jambo la hakika kabisa, au wanasema sio Qurani, ni maelezo ya Mahamadia, sio Qurani, ni maelezo ya watu.
lisilo na kinyume,
Sikize. Na
amepanda mbinguni si kweli hata kidogo.
kusema amepanda mbinguni sio kweli hata kidogo. Basi inatosha.
Inasema.
Kwa hivyo kama wewe unataka kufuatana na Ndacha, ufuate Mahamadia, unasema Yesu hakwenda mbinguni, wewe heke. Akasema, oh, mwalimu amenikanyaga Mount Kenya. Mimi sikukusudia huko, nilikuwa natoa mfano tu wa kufundisha, lakini wewe ndio hivyo hivyo utanielewa. Akatoa mwalimu, akatoa aya, akairudia hiyo tafsiri, alafu pia akaenda kwa tafsiri ya Ibn Kathir. Jamani, eleweni tafsiri nini? Tafsiri ni mtu anaeleza maelezo.
Tafsiri ni mtu anaeleza maelezo namna na kusikia kauli za watu wengine na kunukuu watu wengine walivyosema, ni maelezo. Lakini aya iko wazi. Hiki ndio Ndacha hataki kuwaeleza watu. Hata aliposoma ule mwalimu akitafsiri anasema hii ni Qur'ani, lakini anakuambia ni tafsiri. Lazima uwe wazi. Qur'ani ni aya, maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Tafsiri ni wanazuoni walikuwa wakieleza mafumu, namna walielewa, namna kawali fulani ya Mayahudi wanasema, Wakristo wanasema, watu fulani wanasema. Sasa wanajaribu kufafanua, ndio ilivyo, na ni wazi. Qur'ani shaka haina left or right or nini. Sisi tuko wazi kabisa. Qur'ani 457.
Sura ya 4. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Qur'ani iko wazi jamani, wazi na sio moja imejirudia, imejirudia.
Bismillahir rahmanir rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Na kwa ajili ya sisi mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali sikizeni kitu kinachokanushwa, hali wala hawakumsulubu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua msulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamlani Nabii Isa.
bali walibabaishiwa, mtu ni Bwana Yesu.
Na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale waliohitilafiana
Nabii Isa wamo katika shaka nalo
ya kumua Bwana Yesu wamo katika shaka kabisa. Ndio utaona wengine wanasema Yesu alisulubiwa hivi bila nguo, wengine wanasema Yesu alisulubiwa hivi. Yaani waona kweli kabisa, na nitatoa mfano.
kabisa, hawana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wana kwa yakini na kwa yakini na kwa hakika hawakumuua.
Ndio, ndio, na kwa hakika na kwa ukweli, na kwa ukweli hawakumuua kwa twende
Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
tosha, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua maelezo, akatoa maelezo ya Ahmadiyya. Jambo la kusema Yesu ameenda mbinguni sio kweli. Qurani inasema Yesu ameenda mbinguni. Acha tukuelewe vipi? Kabu bana. Soma 383 niliyoitoa. Sura Al-Imran 83 kusingizia hapo. Jamani.
183 Kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yoyote
Yeah. Ndio.
ambayo huliwa na moto.
Ehe.
Sema walikufikieni mitume kabla yangu,
Sema hawa ni Mayahudi wanamwambia sisi hatutaamini mtume yoyote mpaka atuletee kafara ya kuliwa na moto kama vile Elia. Je, Yesu alileta? Zakaria alilete kafara ya kuliwa na moto? Musa alilete? La hasha, sio kweli. Wanasema urongo na Ndacha anajua kinachoripotiwa. Hawa ni Mayahudi.
walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi.
Walikufikiani mitume kabla yangu kwa hoja zilizo
Haya mnayosema, basi mbona mliwaua kama mlikuwa wa kweli?
Mbona mliwaua? Kama vile Zakaria aliuawa kubeba dhambi za watu. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, sio kwa sababu ya kubeba dhambi za watu. Waliuawa kwa dhuluma na sio kwa kusulubiwa, walikatanishwa kichwa. Yahya akakata, Zakaria akakatanishwa na vipande viwili na msumeno kwa sababu ya dhuluma amewakujia. Mtume yote aliyouawa kwa kubeba dhambi ya watu hakuna. Nikasema kwa nini Yesu asiuawe na kuwekwa msalabani? Ni mtoto alizaliwa kimiujiza na Mungu alitaka kumfanya muujiza kwa ulimwengu mzima. Qurani 19:19. Hiyo ndo sababu. Ninyi mnampaka matope, tujue ni nani watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa na tabasamu, wakiwa wanacheka siku hiyo, sio saa hii.
Sura ya 19 aya yake ya 19, Mariamu malaika akasema,
Ndio. Ndio. Malaika akasema,
mjumbe wa Mola wako
Malaika Jibril anamwambia Mariamu, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana ghulaman zakia, mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, niweze mtoto
Mariamu akashangaa, ninawezaje kupata mtoto
hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali,
wala hajanigusa mwanamume yote kwa njia
mke mwenye kuzini.
wala mimi sio mwanamke mwenye kuzini.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyo
Malaika akamjibu Mariamu kama sema.
Lakini Mola wako amesema,
Lakini Mwenyezi Mungu amesema
haya ni sahali kwangu,
haya ni mepesi kwake wewe kupata bila ya mume, kwa rahisi sana, ni kun fayakun, kuwa na inakuwa.
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu tokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi.
Unaona, Yesu akafanywa muujiza kwa wanadamu na rehema inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani wa Mungu ushikwe na watu wachafu, wapumbavu, wezi, wanyang'anyi, wanasiasa wabaya, wamuue wakati ni muujiza na ni rehema iliyotoka. Hiki ndicho tunachokipinga, tunasema la, sio kweli. Akatoa Yohana 19 mstari wa 18 akaenda mstari wa 19 akasawi. Hebu angalieni tofauti zilizoko, bado wanashaka. Hebu nipigie kitabu cha Matendo Mathayo 27 ngapi? 45. Saa 9 ako wapi?
27 aya 5.
Saa 9 Yesu ako wapi?
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Tangu saa 6 yote
hata saa 9.
hata saa 9.
Kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani.
Eloi, simama, inatosha. Kwa hivyo Mathayo anatuambia Yesu saa 6 yuko wapi? Yuko msalabani mpaka saa roho. Je, Marko anasemaje? 15:21.
15 21.
21. Anasema msalabani saa 9 akakata roho. Sikiza.
Huyu naye mwingine anasema hivi, wakamshuhudia akipita.
Anasemaje? Enda hapo 23 moja kwa moja.
Inasema hivi 23, wakampa tu
Ndio.
asiipokee, wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake ya kutu.
Ndio. Nayo wakamsulubisha ilikuwa saa ngapi?
Basi ilikuwa saa 3 nao sulubisha.
Basi ilikuwa saa 3. Ilikuwa saa ukianza 15:1 wakamsulubisha. Yohana anasemaje? 14:19, 18:19.
Yule amesema saa 9, huyu anasema saa 3.
Huyo amesema saa 3 na huyo anasema saa 6. Contradiction, mara akavalishwa nguo nyekundu, mara ya rangi ya zambarau, mara sijui bla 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 bla. Hizi zote
Hii ingekuwa kotini, ingekuwa case dismissed. Story ingekuwa imeisha.
ingekuwa hivyo ndugu yangu. Amini Yesu kafa msalabani, wewe ingoje jehanamu ndo utajua kuwa hujui siku hiyo.
Inaonekana uongo wazi wazi.
Kwenda na ndacha wala nani, ni wewe peke yako. Kwa hivyo jichanue, lakini una freedom. Tunaheshimu imani yako namna unayoamini. Sisi kazi yetu ni wewe unayo. Sisi hatulazimishi mtu, kazi yetu ni kufundisha. Mungu anatuambia la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Uongofu umeshamaliza. 56 nikae chini. Qur'ani 256 aya yangu ya mwisho.
Sura
Basi.
Wacha isomwe tu mwalimu, naomba tuisome.
aya tuisome.
Tusipitishe tu.
Asipitishi, naomba tu haya isomwe, hata
Aya tu.
Tafadhali nisikie.
siongezei kitu.
Hakuna kulazimishwa mtu.
Naam.
Nasema nzuri, alafu niongoze sababu naye akikuja
Oh. Wewe mimi nafuata mwalimu wangu, sifuati mwenyekiti. Oh.
msiponifuata mkutano haitakuweko. Asanteni sana. Zama hii ni zama ingine mpya. Sasa mada imesimamishwa kwa dakika mtu, wamekuja dakika 10 kila mtu. Sasa zero in kwa hii swala sawa. Sasa tutafanya hivi, tutasimamisha kila mwalimu kutoka aulize swali ndani ya hiyo mada. Kama sasa hiyo maneno ya hii ni saa 3, hii ni saa 10, sasa iulizwe swali. So alianza kusimamisha mada Mkristo, kwa hivyo muuliza swali Muislamu. Swali la kwanza, mwalimu Muislamu, uliza swali. Mkikubaliana walimu, tuanze watu wa nje,
Ni sawa tu.
watu wa nje waulize. Sasa basi Wakristo, ukitaka kuuliza swali njoo hapa nyuma na Wakristo ufundishwe na ile swali unataka, ili ishikane na mada, ili usiulize swali yenye haiko kwa mada.
Muislamu.
Waislamu waulize walimu Waislamu, alafu waulize swali. Sasa kama nyinyi ndio mnauliza swali, ukiuliza swali ndani ya mada, basi mwalimu kama ni Mkristo anauliza, Ataamka na kujibu. Atafundisha, ikiisha Mkristo mwalimu amka na kukuulizia kama umejibiwa sawasawa. Muislamu akiuliza, mwalimu wa Kikristo ataamka na kujibu. Baadaye kutakuja mwalimu wa Kiislamu aisherehe sawasawa. Mada hii ilivunjika mpaka wa leo inaniumiza, sipendi hivyo. Sasa zamu hii ni ya Muislamu kuuliza swali ndani ya mada. Muislamu nani? Nani ana swali? Karibu, mic ndio. Haya.
Kwa Waislamu wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa Kristo najua tuko Edeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka kuuliza mwalimu wa Kikristo swali moja. Swali yangu si kubwa wala ndogo. Niko nataka tu akuje hapa atueleze hiyo, kwa nini Matthew na John wote mbona wana contradict? Kama Biblia inasema ukweli ya kitu moja, ifai huku Matthew anaongea hivi na huku John anaongea hivi. Tunataka tueleze ukweli wa Biblia, mbona wana contradictiana? Ukweli kama Biblia inaongea ukweli, iongee kitu moja, kama venye sisi tunaamini katika Quran. Sisi tunaamini Quran hakuna contradiction, tupeleka wazi. Hiyo tu ndio swali yangu.
Haya, asante sana. Huyo ameuliza swali. Asante. Asante, anauliza mbona aya hii inasema saa 3, ile ingine inasema swali nzuri. Haya, ilikuwa ni dakika 3, lakini hata ukichukua dakika 3 basi nitamleta mwalimu wa Kikristo ajibu. Mbona dakika 10 tu. So, swali ni dakika 3, kujibu ni dakika 10.
Haya, kwanza ameuliza kwa sababu anasikiaga Waislamu wanasema. Maana kama angekuwa ni yeye anasema. Sasa ameuliza kwa sababu anasikiaga hawa wanasema. Tena anasema Qur'ani contradiction. Nani alikudanganya? Imejaa di. Nikianza saa hii utashangaa. Kwa kitu ya Qur'an, hebu nipe 19:19 Qur'ani. Hizo ndio contradiction. Qur'ani iko na contradiction.
Malaika
Simama tu hapo. Umesimamisha? Umesimamisha? Unataka kutumia betri? Eh? Unataka kutumia betri? Lakini hawa ni wadogo, hata sauti inatosha tu.
Haya, kwa hivyo haya, wacha nikupe moja. Haya, naomba nikupe moja tu. Alafu ndio nikufundishe hiyo masaa. Maana hawa watu ndio wanapiga kona. Hebu nipe hiyo 19:19 Qur'ani.
inasema, malaika akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Ehe. Malaika akasemaje? Malaika akasema,
Malaika akasema
kumbe hiyo Qur'ani 19:19 aliyekwenda kwa Mariamu ni malaika mumo.
mmoja
Nipe 3:45.
3:45.
Hey.
Inasema hivi katika 3:45 Qur'ani, kumbukeni waliposema
Hey. Hey. Hapo inasema ni malaika walisema ama malaika mmoja?
malaika
Waliposema wengi ama mmoja?
waliposema wengi.
Sasa wewe ulikuwa unasema hakuna contradiction. Na ni malaika mmoja alienda ama ni wengi? Si unaona hata mwalimu wako ameanza kuumwa. Hata angojei apewe muda aongee. Anaumwa tu hapo hapo. Wewe ukisema ukae hapa wiki, utakuwa umejinyoka mababili. Sasa tunaenda kwenye masaa. Hebu nipe hiyo Marko 14:25. Kwanza elewa Biblia inazungumzia nini na wakati gani, saa ngapi? Saa 3 ya saa ngapi? Kwani kuna siku na saa 3 ya usiku na saa 3 ya mchana? Nyinyi mnajua tu saa 3 tu ya mchana, hamjui kuna ya usiku?
Inasema
Hawa watu bwana. Soma hiyo.
14:25 kitabu ni cha Marko
Hey, 15.
14
Hey, Marko 15:24.
15:24 kitabu ni cha Marko. Inasema hivi, inasema
Hey. Hey.
wakamsulubisha wakagawa mavazi yake.
Hey. Anza 25.
25 inasema hivi,
Hey, nayo ilikuwa imepaza saa ngapi?
basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Hey. Nao kumbe andiko linasema saa 3 Yesu tayari ashasulubiwa. Saa 3 ya mchana. Ile 19:14 Yohana inaongelea usiku akiwa mahakamani. Nyinyi mnataka muunganishe ya mahakamani tena muunganishe ya mchana. Nyinyi wa wapi? Soma hiyo 14, 18, 19, 14.
19:14
Hey, kwanza inaitwa ilikuwa maandalio ya Pasaka. Hii vipi nyie? Soma hiyo.
19:14 Yohana inasema hivi katika 19:14 kitabu ni cha Yohana, Biblia
Hey. Aha. Hey.
inasema nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6
Hey. Yapata. Kumbe hiyo saa 6 ilikuwa ni maandalio ya nini?
ya Pasaka.
Anawaambiaje?
Akawaambia
Hey.
Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Hey. Kumbe hiyo saa 6 Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa na Wayahudi, ndio ya Pasaka,
Alikuwa mahakamani. Na ni maandalio ya nini? Lakini saa 3 ya asubuhi alikuwa amefanyaje?
amesulubiwa
Kumbe hiyo ilikuwa ya
ya usiku.
usiku. Ndio naona wakati Yuda anaenda kumshika Yesu, kumuonyesha Yesu, alienda na mataa na miege, kulikuwa usiku. Sasa hiyo wakati inapoandikwa hapo ilikuwa maandalio ya Pasaka. Hii ingine ya saa 3 ni mchana, amesulubiwa. Saa 9 ndio inapaza sauti. Na mubarikiwe kwa sababu unajua kupaza sauti. Mubarikiwe kwa hiyo. Msijifanye bububu. Mnaelewa huku huku kwingine muelewi. Sasa Yesu kufa kwake maandiko yanasemaje? Hebu nisaidie 19:9-14 kitabu cha Warumi.
9:14
Kitu 9:14 Warumi.
inasema hivi katika 9:14 kitabu ni cha Warumi
Inasemaje? Dakika moja.
inasema hivi, tuseme nini basi?
14:9.
14:9 inasema hivi katika 14:9 kitabu ni cha Warumi, Biblia inasema maana Kristo alikufa akawa hai tena
Warumi. Maana Kristo alikufa na akawa hai.
tena, kwa sababu hii hawamiliki waliokufa na walio hai pia,
Na kwa sababu alikufa na akafanyaje?
na akawa hai.
Basi.
Tosha, tosha, tosha. Asante, asante Mwalimu Dasha, asante sana. Hiyo ni swali ya Muislamu imejibiwa na mwalimu wa Kikristo. Zama hii ni ya mwalimu wa Kiislamu aseme kama Muislamu ame.
Asante mwenyekiti. Wallahi, dini inayopelekwa kwa mambo ya siasa ni hatari. Jamani, ametoa 19:19. Hebu isome mwalimu Qur'ani. Malaika wanamwambia, malaika anakuja, ile ni kitendo kinafanyika, malaika Jibril anakuja kumpa Yesu kwa uwezo wa Mungu, anapata mimba pale pale. Hebu soma. Soma mwalimu, changamka, sikule muda. 19:19 Qur'ani. Haisemi mwalimu, sitasimamisha muda. Haisemi. Tutaanza tena ndio. Ama niongee tu. Zima basi tuongee na hii. Aya ya kwanza aliyotoa katika 19:19 hakuna contradiction. Ni kile kitendo malaika Jibril anakuja kumpa mtoto pale pale. Uweza achukue neno.
Ni stima imepotea brasa. Vipi wewe?
Mwalimu nitareset hiyo. Haya, ishasimamisha hata inaanza. Sijaongea.
Ni battery.
Itabidi uwe na generator spare. Ama nijibu tu mwalimu, nikae chini. Naweza jibu tu. Si tu wanasikia na hii naweza jibu ama? Sasa mwalimu, acha nieleze tu na microphone nitajibu tu. Nitaweka dakika zangu kisha nitatoka tu. Alichokuwa amesema katika Qur'ani hakuna contradiction. Aya alinukuu katika sura ya 19 ya 19, malaika anakuja kumpa habari Mariamu anapata mimba pale pale kwa uwezo wa Mungu. Aya aliyoitoa 3:45, Mungu anasema na wakumbushe malaika walipomwambia Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto. It was ni habari, ni ujumbe alikuwa analeta, utabiri wa kuzaliwa na Yesu, lakini alikuwa hajapata.
Sawa.
Okay, imekubali?
Hiyo ilikuwa imetoka hiyo.
Okay.
Unajua ushamba wa kushindwa kuoperate hizi vitu nayo ina shida hiyo.
Aya, 19:19 mwalimu wangu.
Hii shida
Soma hapo alafu tuingie kwenye
Inasema hivi. Ni hiyo waya inatoka toka pale.
Soma.
Inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ndio. Huyu malaika mmoja ambaye ni Jibril
ili nikupe mwana mtakatifu.
mtakatifu. Kwa hivyo pale anakuja kukabidhiwa ile 3:45. Hii ilikuwa ni utabiri, habari njema, analetewa kitu kitakachokuja kufanyika. Ni vitu viwili tofauti sana.
3:45 inasema hivi, inasema kumbukeni waliposema malaika, kumbukeni malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake.
Yeah. Ndio. Waliposema aba Tosha. Kwa hivyo hawa malaika waliokuja kwa Mariamu walikuwa wanaleta ujumbe, na pale 19 ni malaika alimpelekea kile kitendo, ndio ikawa hivi, lakini there is no contradiction. Hebu nisomee mwalimu wangu 4:82 Qur'ani, alafu tuingie kwenye hiyo yake ya Biblia.
Sura ya 4
Ndacha anadanganya, jua linawaka jamani, mchana hata ana haya. Mungu atusaidie.
4:82.
4:82.
Hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Mungu anauliza mzingatii nini hii Qur'ani?
Afala yatadabbaruna al-Qur'an?
Hawaizingatii nini hii Qur'ani?
Na kama ingelitaka kuwatia kwa Mwenyezi Mungu,
Kama ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
walau kana min indi ghairi llah
lawajadu fi ikhtilafan kathira,
lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
mngepata ndani ikhtilafu, mgongano mingi, lakini Qur'ani haina mgongano. Mwalimu wa Kiislamu amesimama hapa akauliza, hii contradiction yote ya masaa ya Yesu kusulubiwa nini? Ndacha bila aibu, bila haya anasema ilikuwa saa 6 usiku, ilikuwa saa 3 mchana. Urongo. Hebu mwalimu soma.
Hii hapa. Hii inaitwa Biblia habari njema. Yeye pia amesoma ile habari ambayo sio njema.
Inasemaje?
Unajua ni Biblia mbili tofauti hizi.
Oh, hii ile sio njema.
Hii ni habari njema, hii habari mbaya. Sasa tusome hii njema.
Hebu soma hiyo habari njema.
Inasema hivi 15:25.
5.
Inasema ilikuwa saa 3
Saa 3 asubuhi.
asubuhi walipomsulubisha.
Ilikuwa ni saa 3 asubuhi walipomsulubisha. Hebu soma hiyo ingine.
Hii ni Marko 15. Twende kwa Yohana.
Ilikuwa ni saa 3 asubuhi na ingine.
Hii ingine ni ya Yohana. Inasema hivi
9 10 na sikiza wewe.
19:14. Inasema hivi ilikuwa yapata.
Sikiza hiyo kwanza. Okay, subiri, subiri abadilishe. Subiri tusimamishe. Simamisha.
Tuendelee.
Sawa. Haya.
Okay, iko sawa, tuendelee. Ehe.
Hii ingine inasema hivi, ilikuwa yapata, hii ni Yohana 19:14.
Ilikuwa ilikuwa
Ilikuwa yapata saa 6, saa 6, saa 6 mchana.
Usiku.
Mchana.
Wewe mwenda wazimu. Sio usiku.
Mchana, mchana. Hii hapa.
Na huyo alisemaje?
Huyo alisema sijui usiku sijui nini. Lakini kuna Biblia nyingine anayo yake ya mfukoni. Lakini inasema kuna saa 6 mchana, kuna saa 6 mchana na saa 3 asubuhi.
Na ile saa Yesu kwa msalabani.
Hii ingine
Yohana anasema saa 6 ndio anapelekwa mahakamani mchana. Ndio ipi, ndio ipi? Na hakuna maandalizi ya Pasaka usiku. Maandalizi inaanza saa 1 kamili ikiingia, maandalizi ya Pasaka inaanza. Baba bwana, sisi tulikuwa huko bwana. Tutakutana kwa Mungu. Ingine anasema wakamnywesha mvinyo akakunywa. Marko anasema hapana, hakukunywa mvinyo. Anasema alivalishwa nguo nyekundu. Marko anasema huyu ni bwege, hajui. Alivalishwa nguo. Jamani,
contradiction kibao.
jamani, ikiwa tutazungumzia tu contradiction za kusulubiwa Bwana Yesu, basi mtashangaa ikasema hakuuawa, hakusulubiwa, bali wanaitangaza hizi habari na kuzihubiri wako katika shaka, hawana uhakika kwa yakini kuuawa. Hii ndio msimamo ya Uislamu, lakini hatulazimishi mtu imani. Wewe unaweza kuamini, maana hiki ni kitu wazungu walituletea wakatujazia hapa, unaona tuna matatizo, lakini Mungu atatuongoza. Imeisha? Sawa. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Okay. Asante sana mwalimu. Shukrani. Zamu hii ni zamu ya Mkristo. Mkristo anayeswali ndani ya hii mada. Karibu kwenye uulize swali ndani ya mada. Mkristo karibu. Mkristo yeyote. Karibu. Karibu.
Asante, nina swali na ningetaka niulize leo Qurani 3:11 Kiswahili vile nilivyosoma pale.